Uwepo wako Bwana uwe nami. Imba ukimaanisha tena, uwepo wako Bwana uwe nami tena, uwepo wako Bwana, nikisikiza neno lako Bwana, uwepo wako univalishe, uwepo wako, uwepo wako nakuhitaji Bwana wakati kama huu. Yesu, uwepo wako shika ushuke hapa, uwepo wako ushuke hapa leo sasa. Yesu, uwepo wako Jehova, uwepo wako Baba uwe hapa shika ombi langu Bwana wangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako Bwana uwe nami. Tuimbe ombi langu Bwana, peke yangu, peke yangu sitaweza, uwepo wako uwe nami. One more time. Ombi langu, ombi langu, peke yangu sitaweza, uwepo uwe nami tena, uwepo uwe nasi sasa, utuongoze uwepo. E Baba, shika ufanye miujiza, uwepo uwe nasi sasa, wafungue waliofungwa, uwepo wako uwe nasi, shusha baraka zako na uwepo wako uwe nasi, uwepo wako Baba uwe nami, uwe nami. Shukuru Bwana, mwambie ni asante, neno lako lake likikujia likakubadilisha, likakufanya upya, likakuongeza faida, likakufanya bora, likakufaidi wewe, nyumba yako na boma lako. Mwambie Bwana na kungoja Yesu. Na ni katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Somebody say amen. Come on, give a shout as we welcome the voice of God. Come on, give a clap and a shout as we welcome the voice of God.
Father, in the mighty name of Jesus,
Asa syitwani ya Yesu Kristo.
we come before you this morning.
Nitwoka mbee waku kyokoni kya umuthi.
We want to thank you. We want to glorify. Speak into our lives, speak into our situations, speak to our church, speak to our nation.
Nenanya na mathayu maitu. Nenanya na hali situ. Nenanya na kanisa waku. Nenanya na mbai syonthe.
Lord, speak to your people
Nenanya na andu maku onthe.
for the honor and ya kutembea na Mungu.
Utito usu wa kutembea na Ngai.
Wacha nikuhakikishie ya kwamba kutembea na Mungu sio bure,
Eka nikwikithia ati kutembea na Ngai ti mana.
maana kuna malipo ya kutembea na Mungu.
Nundu vena ituvi ya kutembea na Ngai.
Amen.
Amina.
Wacha mkalimani wangu pia awasalimie.
Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Wacha niseme nimeokoka, Yesu ni Bwana ndani ya maisha yangu.
Nawakaribisha tena katika ibada ya pili tukabarikiwe pamoja. Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka kusalimia kanisa la Bwana.
Bwana asifiwe kanisa.
Amina.
Nisalimie hapa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Nina furaha adhuhuri ya leo
Anasema ni mutani chokoni cha umuzi.
na nimeokoka na niko na matumaini ya uzima wa milele.
Ni mutangie. Na yeye ndio wikwacho wa thayo watu na tene.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ninatamani sana mji ambao nimeandaliwa na Bwana,
E na meya muno na musiusu la sobeswe.
ambao hakuna mwingine ameandaliwa, ni mimi tu.
Ola bate ungia sobeswe ati owe.
Nikifika huko nitafurahia sana.
Abika kwa katana.
Naomba Mungu akaniwezeshe.
Aboye tenga yakamutethie.
Bwana asifiwe.
Amina.
Wale ambao wako karibu katika ibada ya leo, karibuni kwa neno la Mungu.
Alaithio zetu nyumbani ya Ngai nitwathochwo ndetoni ya Ngai.
Na wale ambao bado hawako,
Na ala matevo
kuna kitu itawapita sana.
bena kindu kyo kumavituka muno.
Na wale bado hawatakuwa Sunday,
Na ala matakethia bo imabili
bado kuna kitu itawapita.
be kindu kikamavituka pia.
Na wale pia hawakuwa Sunday,
Na ala matana imabili me umuziu bena kindu kinamuvitukie.
wako leo, kuna kitu iliwapita. Ni maombi yangu kila siku
Ni mboya syakwa kila muthenya
tukuwe tunatamani kuwa katika nyumba ya Bwana.
twithia na mea ma kwithia nyumbani ya Mwĩai.
Sisi kama wana praise and worship
Ithuĩ ta aini ma kikundi cha aini twithitwe tukuvoya andu muno
tumekuwa tukiombea watu sana wakuwe katika ibada,
methiwe nzini ya uthaithi,
lakini bado wewe ukuji.
lakini ukitha matuku angi we ndukuka
Mungu atetee watu wake.
eka Ngai akatetea andu make.
Tumeombea watu sana. Kuna watu wanaomba kwa sababu ya kanisa la Bwana.
Kwi andu mavoya ni kwondu wa kanisa wa Mwĩai.
Wewe ambaye ukuji katika nyumba ya Bwana,
Wola toka nyumbani ya Mwĩai
hata kama ni kutoka January mpaka hii Novemba tumefika,
onethe ni kuma January kuvikia mwei uno wa 11 tuvikie,
you have a good reason to glorify your God.
wina kitumi kiseo cha kutaya Ngai waku.
Kuja katika nyumba ya Bwana,
Uka nyumbani ya Mwĩai
na kama ukuji siku zote,
nethia ndukaa kila ivinda yonze mama pastor akakuvoya
mimi nitakuwa na kuombea na nitakuombea usipate amani ukiwa nyumbani.
na akakuvoya ndukaithiwe na muuo wiku musyi
Juu una sababu njema yenye inafanya usikuje nyumba ya Bwana.
nundu vatina kitumi kiseo cha kutuma utoka nyumbani ya Mwĩai.
Kama wewe ni mgonjwa hapa, Mungu anaponya.
Ethia wi muou vanduni va Ngai nuvoasya
Jifurute tu ufike katika nyumba ya Bwana
ithingiisyo uvike nyumbani ya Mwĩai sure na ukavoswa.
na utapona. So ugonjwa si sababu ya kukosa kuja nyumba ya Bwana.
Amina. Kwa uwo mutiti ti kitumi cha kutuma utoka nyumbani ya Mwĩai.
Labda ukuwa umelazwa hospitali,
Ethia ti withie wikitwo koma sivitali sure, lakini etha nutonya kuya na wi musyi
lakini kama unaweza kula na uko nyumbani, kuja hapa katika nyumba ya Bwana, na ukirudi nyumbani utakuwa mgonjwa.
uka nyumbani ya Mwĩai na wisyoka musyi ndukethia wi muwau wingi.
Kwa hivyo ukikosa amani Sunday, ujue ni mimi naomba ukose amani.
Kwa ila imabili ukalea kuka na ukithia utena muuo thi ukamanya ni mama pastor avoyie withiwe utena muuo wiku.
Mungu awabariki sana.
Ngai amwathime muno.
Tunapojiandaa kufuatanisha kuja katika nyumba ya Bwana.
Kou atwisuva twatianisya kuka nyumbani ya Mwĩai. Amina.
Mbarikiwe sana.
Athimwa yindi. Amina.
Tumpigie makofi katika jina la Yesu Kristo.
Amina. Syitwani ya Yesu Kristo.
Na mimi nakuanga wa pili
Nake wethia wa keli
wa kuomba ukose amani nyumbani.
wakuvoya withiwe utena muuo kuya musyi
In fact ni vile huwa msikii nikiomba na Kikuyu.
na kwa wiki nundu akethia tuiwa evoya na Kikuyu
Naombanga Mungu fanya hao watu wakose amani huko nyumbani
avoya kwasya Ngai tuma andu asu methwa matena muuo kuya misyini
ili wakuje hapa katika nyumba yake.
nikana akamoke nyumbani yaku.
Wacha tupigie hao watu makofi vizuri. Ni watu wa maana na wametuongoza vizuri leo.
Na andu ma vata na matutongwesya nesa umuthi u.
Nimehisi uwepo wa Bwana.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nashukuru Bwana kwa sababu ya siku ya leo,
Nendo tungia Ngai muvea kwondu wa muthenya wa umuthi
maana ni Mungu amepanga na ameandaa,
nundu ni Ngai avangite na akavangithia
na uko hapa kwa sababu Mungu.
na kau ingi nundu twinaw'a nesa.
Unajua Mama Bishop ni mzuri, ni mpole, ni pastor mpole.
Mama Bishop yeye ni mtulivu, yeye ni mpole.
Na mapasta wamepewa neema tofauti.
Na mapastors metha manengetwe mumo wiki kivathũkany'o.
Mimi neema yangu ni ya kuambia watu kweli.
We mumo wake ni wa
Mimi sitakuficha,
Wende kubitha.
wewe endelea kukaa nyumbani.
Wende yo kwikala ukuya musyi tu.
Mapepo yakikunyorosha,
Mapepo makunyorosha we.
usikuje kutusumbua tukuombee.
Ndukambie osepanya mapasta moke makuvoye.
Kama hutaki kusumbuliwa nyumbani na mapepo,
Etha nukwenda uthinwa kuya musyi ni maimu.
tukutane huko vijijini,
Tukomanie kuya misyi ivoyoni.
utukaribishe kwako, tukuje tuweke madhabahu ya Bwana pale,
Ututhoche kwaku. Tuke twikie kithembeo cha Ngai vandu vu.
tuweke moto wa Mungu pale,
Twakanye mwaki wa Ngai vandu vau.
na kila sauti zote zinyamaze, na watu wa Mungu waishi kwa amani na kwa utulivu.
Na kila mawasya mothe makakilya. Amina. Na andu ma Ngai makikala kwa muuo na kwa kusya kunene. Amina. Amen.
Watu wa kwa Kinyai na wasalute sana,
Andu makwa kinyi nitwakethwa ni pasta witu muno.
maana tunaendelea vizuri.
Nundu ithuĩ twendeye nesa sure.
Last Thursday tulikuwa na watoto zaidi ya 10.
Alamisi ila navitie tunena ciana kuthonoka 10.
Na kwa hivyo Mama Bishop, kanisa ya kesho iko na uzito sana.
Na kuuma maskofu kanisa wao ni wina wito munene.
Maana ukiona tuko na watoto zaidi ya 10,
Nundu wona twina ciana mbee wa 10.
hiyo kanisa itaenda mbali.
Kanisa ucio uthi vasa muno. Amina.
Maana ndio watakuwa wahubiri,
Nundu nimo makethia atavanya.
ndio watakuwa viongozi wa hizo ushirika.
Methia atongoi ma ivoyo isu.
Na kwa hivyo nawauliza wazazi,
Kundu kusuva asyai.
kujeni na watoto kwa ushirika.
Tukuka kivoyoni tuki na ciana citu.
Wacha waelewe, si wako holiday.
Mai vingani.
Usiseme ati wako shule, tunajua wale wako shule ni wale wanafanya mitihani.
Twikasie me sukulu nundu twisi ala me sukulu mendee kwika mitiani yoo.
Wale wamefunga shule,
Ala mavingite sukulu syoo.
shika yeye mkono kama ni wa kushikwa mkono, na wa kujipeleka mwambie twende.
Mukwate kwoko. Etha ni wakwatwa kwoko. Na wakwitwa. Mwene tuthi.
Haleluya.
Amina.
Hata praise and worship team hapa tutakuwa nayo kubwa sana,
Onayo praise and worship tukethwa nayo nene muno.
maana tunairudia huko vijijini,
Nundu vena
tunaitengenezea huko vijijini.
nundu yendee na kusoma kuya ivoyoni.
Haleluya.
Amina.
Si tuseme amen.
Amina.
Ni dakika chache sana
No ndateka mbuthu.
huwa tunakutana huko.
Tukomani yao.
Kwa hivyo hata wale mko na biashara,
Kwa na alamu na biashara sienu.
fuga tu
Naweza kufunga kidogo kwa lisaa moja peke yake.
1 hour peke yake, sio wakati mwingi. Si unaweza kuwa hapo the whole day na hujaona mtu.
Na tio to wakati na muthenya mumano ketha ndino na customer.
Haleluya.
Amina.
Maandiko inasema kwa Mungu siku moja ni kama miaka 1000.
Biblia yasiakana kwa Ngai muthenya umwe na ta miaka ngiri.
Kwa hivyo unaweza ingia lisali moja katika ushirika,
Kuna utothobika isaa imwe nthini ya kivoyo.
ukirudi hapo jioni ama kesho yake,
Na ukisioka muma wio kana uni wake.
Mungu afanye kile kitu.
Ngai eke ula undu.
Haleluya.
Amina.
Mungu sio Athumani, ni Mungu wa ukweli.
Ngai witu ti mundu. Ni Ngai wa w'o.
Kwa hivyo tukubali
Kundi twitikile
kanisa la vijijini
kanisa wa kuya ndũani na nituthi vasa.
na tutaenda mbali. Serving God in excellence and example.
Kuthukuma Ngai nthini ya wianiu na twingelekanyo.
Serving God in excellence and example.
Kuthukuma Ngai nthini wa wianiu na ngelekanyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wapendwa katika Kristo,
Endwa nthini wa Kristo.
kitu kimoja na kile kikubwa zaidi
Kindu kimwe na kila kinene piu.
na cha dhamana ambacho Mungu ametupea
Na cha bata kila Ngai atunengete.
sisi kama Wakristo ni kuwa na nafasi ya kumtumikia.
Ithyĩ ta Kristo. Ni kwithwa na mwanya wa kumuthukuma.
Kuna mtu hajanisikia vizuri?
Ve mundu atanew'a nesa.
Kumtumikia Mungu sio jambo la kawaida.
Kumuthukuma Ngai ti undu wa kawaida.
It is a privilege.
Ithiawa ni uso. Sure.
Wacha tuachane na Mungu ndio tukuje hapa tuelewane.
Itwambe kueleana vano yu.
Si mnajua President Ruto?
Twisi President Ruto.
Wale watu huwa wanamhudumia
Andu ala mamuthukumaa
ni watu wa kawaida.
na andu ma kawaida kweli.
Kwa nini mmesema sio wa kawaida? Ni watu wa kawaida.
Mwasya ti ma kawaida ni ma kawaida.
Kile tu anafanya ni kupata hiyo privilege.
Ila mekaa no kukwata ivuso isu sure.
Ya kumtumikia
Ivuso ya kumuthukuma
rais wetu wa Kenya.
President witu wa Kenya.
I'm very sure hapa tungeulizwa,
Ni sure na sabano tukakulwa.
hata upate nafasi ya kuosha choo kile president huwa anaingia,
Ukwata mwanya tu wa kuthambasya choo kila musumbi alikaa.
Kitui County yote kila mtu angekuwa anakimbia.
Kitui County yonse kila mundu ethia asembe yo usu.
Maana ukifanya kazi State House,
Nundu withukuma wia kuku State House.
hata kama unafanya kwa choo,
Onethia uthukuma kuthambia choo chu chake.
uko karibu na ufalme.
Wi vakuvi muno na usumbi sure.
Na ni kumaanisha shida zako haziwezi zikakusukuma sana.
Memaanisha mathina maku. Mathina maku mayamba makusukuma muno sure.
Maana kuna wakati president anatembea huku akisalimia wafanyikazi wake.
Nundu vo ivinda president atembelaa kuku ekethia athukumi make.
And I came to tell you today, serving God is not an ordinary thing.
Na yu nukie kutavya umuthi. Kuthukuma Ngai ti undu wa kawaida.
It is a privilege for the few who are chosen.
Ithia ni vuso ya ala avuthu masakuitwe.
That is why the Bible says many are called,
Niwe gitumi Bibilia yasya kana aingi nimete.
but few are chosen.
Indi na avuthu ala avathe sure.
And so we must serve God in excellence
Na yu nitwailite kuthukuma Ngai nzinini ya wianiu.
and in example.
Na twina twingelekanyo.
Sio kufanya fanya tu.
Ti kwika kwika Ngai ou ou.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hatukuokolewa tuketi chini.
Tuyatangiwa twikale nzi.
Na ninataka kuchallenge watu hapa, kuna na tafadhali, hata sasa nitaanza kuomba Mungu maombi mengine.
Na yu no kututhuthia na we no kwambia kuvoya Ngai mboya ingi yu.
Maana kuna watu hapa sijawaelewa vizuri.
Nundu vano ve andu ataamba kumelewa nesa.
Unaweza ona aje watu wakubwa wanarukaruka na wewe ni mtu yangu na umesimama hivi.
Utonya kuona andu ma akuu metwila twilangana wewe mundu musanga na wikite kuungama utu.
Hiyo ni kukosa discipline.
Isu ni kwithwa utena tabia nzeo sure.
Wazee na wamama kama hawa wanarukia Yesu,
Atumia na iveti yaku utalwa kutwilila Yesu.
na wewe umesimama hivi kama kikingi.
Na akua ungamie mzima kama kidogo ungamie kuungama temu.
We must serve God in excellence.
Twalite kuthukuma Ngai wianiuni. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na watoto nataka mnishike vizuri hapa.
Na ciana nenda mwiwe kii kimwe nesa.
Kumtumikia Mungu sio kwa wamama na wazee.
Kuthukuma Ngai ti kwa iveti na atumia.
Paulo akamwambia Timotheo,
Paulo amwia Timotheo,
usikubali watu wa kudharau, maana wewe ni muyana ama wewe ni mchanga.
nduketikirie andu makuvuthiisye nikethia wi musanga.
Wakati wa mama wetu na wazee wetu hapa wanaruka 1 inch.
Ila ithie ala akuu tutwila inji imwe.
The young people we have here, tunastahili kuona juu ya dirisha.
Naona yo ciana nditila mwi vano kwalite kwitha tumonela iulu wa ndilisiani sure.
You are full of strength.
Mwina vinya mwingi piu.
Na Mungu anahitaji tumtumikie kwa utukufu.
Na Ngai nukwenda tukamuthukume kwa utaio. Sure.
Haleluya.
Amen.
Kuna mahubiri nilihubiri kwa mazishi tuliyokuwa nayo hapa Kasongoni.
Vena utavanya tutavisiele ndeto vana mathikoni Kasunguni.
Nikaambia watu ukienda mochari
Aya andu tukathi kuya mochari.
utapata watu warembo sana,
Twithia andu ombe nesa kuo.
utapata watu wanono vizuri,
Na andu anou nesa.
lakini hawawezi sikia
Indi matamba kwiwa.
na hawawezi fanya anything.
Matamba meko ndu nzio na wivaa.
Toka hapo uingie ICU,
Umanga bulike vau ICU next.
upate mtu hata kupumua kwa kawaida kule unapumua hata hujui kama huwa unapumua.
Withie mundu ona kuveva kula kwa kawaida kula utamanawe kaa kuveva.
By the way, unajua watu hata huwa hawajui kama huwa wanapumua.
Andu saingi mona wakithia tukulwa kaa nituvevaa.
It is only when you have that challenge of breathing in and out utajua hiyo ni baraka kubwa.
No ino no kuvikia ivinda ila ukethia wina wito wa kuveva ukamanya kana kuveva kuu ni wathimo munene.
Ushawahi ona mtu na crutches
Niwonie mundu na miti ino ya kutembea.
ama ukaona mtu na wheelchair
Kana ukona mundu ekalile wheelchair.
anaimbia Mungu kwa hiyo wheelchair yake hapo.
Ukithia asungia Ngai authini wa wheelchair yake.
Na wewe uko na miguu miwili, imesimama iko na nguvu, unaanza kusema hii ni utoto, siwezi fanya.
Na akue wina mao maku eli. Kuungama kwina vinya. Ukwasya uune wana chakwa na kwata nako.
No, we must serve God in excellence.
Twalite kuthukuma Ngai wianiuni.
Somebody, we must serve God in excellence.
Twalite kuthukuma Ngai wianiuni. Amin.
We must put a distinction
Twalite kwikia mipaka.
that God has given us the strength and the health.
Kana Ngai nutunengete wima wa mwii na vinya. Sure.
Hallelujah.
Amina.
We were sent to serve.
Twatangiwe ni kana ngatuthukume.
So every believer,
Kukila mwikii wonthe.
young or old,
Withiwe wi mukuu kana wi musanga.
rich or poor,
Withiwe wina mbesa kana wi nja.
educated or uneducated.
Withiwe wi musomu kana ndi musomu.
For your information, hapa niko na wanafunzi wangu na huwa naruka wajua tu hapa.
Na kwa wonde yange we bae na wanafunzi make na nutwila twila mevano.
Tukifika kwa Mungu, masomo kando.
Twavika kwa Ngai kisomo kando. Sure.
Haleluya.
Amina.
Tukifika kwa Mungu, level ya kuitwa mwalimu, ya kuitwa pastor, tunaweka kando.
Twavika kwa Ngai kiwango cha kuitwa mwalimu pastor atu yao.
Because we must serve in excellence.
Nundu twalite kuthukuma wianiuni. Sure.
Haleluya.
Amina.
Ukipewa kazi ama nafasi ya kupikia watumishi wa Mungu,
Wanengwa wia kana uthukumi waku wia athukumi ma Ngai.
you are serving God in that sector.
Wendee na kuthukuma Ngai kilioni kiu.
Do it in excellence.
Thukuma uthukumi usu na wianiu mwingi. Sure.
Haleluya.
Amina.
Hata ukipewa kazi ya usher hapa kanisani,
Ona wanengwa wia wa maasha vano kanisani.
be that usher.
Ithia wi asha usu.
Mwenye mgeni akikuja hapa mara ya kwanza
Ula mweni alika vaika ya mbeu.
ataenda akisema, na hiyo kanisa iko na watu wazuri,
Athi akwasya na kwa kanisa usu wina andu aseo.
nilipokelewa vizuri, nikaelekezwa vizuri,
Nithokiswe nesa na naiwe nesa.
na hata hawakuwa wanataka kuniachilia.
Na wewe na mekwenda kundecha. Sure.
Praise the name of the Lord.
Amina.
Ken, I'm happy to see you here.
Keni nitutana muno vikukuona. Sure.
Najua nimekuwa natumana sana sana sana, lakini nikajua ni kazi imemfunga.
No tumana muno bi pastor kula kwi Keni. Indi amana kana no yomobete.
Lakini ukipata nafasi, tulikubaliana unakuja.
Indi manetikilaine kana kwata mwanya akoka.
Maana Mungu aliyefungua mlango wa kazi
Nake Ngai usu avinguie mwomo wa wia.
ndiye amekubariki tu.
Ni wakwathimite.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Praise the name of the Lord.
Amina.
And so it is not enough to serve the other God.
Na yu ti undu wia nundu twina Ngai ungi wa kumuvoya.
Hallelujah.
Amina.
Wale wanagusa hii vyombo hapa,
Ala makitani eno vano ukithia wakwata imiio uu
ukigusa hizo keys, touch them in excellence.
yani ukwata imiio na kithito kinene. Amina.
Hallelujah.
Amina.
You know, our God is so powerful.
Nwisi Ngai witu ni Ngai wi vinya.
He does not entertain mediocrity.
Na ndeta tini yao undu wina ngulungulu.
Yes, praise the name of the Lord.
Amina.
Hahitaji mambo tu hivi hivi. Hallelujah.
Amina.
Because
Nundu wakethia
He is God.
we ni Ngai.
Praise the name of the Lord.
Amina.
You know, God is not impressed by the mere quantity of our service.
Niwisi Ngai witu ndatanitha syani kothukumi kaitu kailanje ou.
Hata tukikuja hapa tushinde kutoka asubuhi mpaka jioni,
Ona twoka vano kuma choko mpaka wio.
that one does not matter to God.
Undu usu witalaa kwa Ngai.
What matters to God,
Kila kitalaa kula kwi Ngai
yale masaa machache umekuwa hapa,
ni ala masaa matitiwe niwova wa muthukuma ata.
umemfanyia nini? My fellow ministers,
Athukumi ano ma Ngai me vano
preaching does not matter to God.
kutavanya umo kuno utalika kula kwi Ngai.
The quality of your preaching matters.
Indi kiwango cha utavanya waku nicho chiutalika.
Hata ukihubiri hapa kutoka asubuhi mpaka jioni,
Yona watavanya umo kuma choko mpaka wio.
Mungu anaangalia na ile neema nilipatia huyu mtu, anaishusha ama anainua.
Ngai asiasya mumo nengete mundu no inu wianisite kana
Because we are serving God in different capacities.
nundu twendee kuthukuma Ngai wioni si kivathukanyo.
And so we must do it in excellence.
Na uthukumi usu twendete kuthukuma wianiuni.
Wale tumebarikiwa vizuri na tuko na mali na tuko na pesa,
Ala twathimitwe nesa na twina mali na twina mbesa.
don't just give.
In excellence.
Umya wianiu ni sure.
Sio kwanza kupiga mahesabu.
Ti kwambia kukuna masabu.
Hiyo project imesemekana hapa
Budget isu ya wetwa vano
ni ya 500,000.
ni ya 500,000 kana nusu milioni.
Wewe Mungu amekubariki vizuri kabisa.
We Ngai nukwathimite pio nesa.
Unaweza toa quarter ya hiyo budget.
Ukitha no umye kwota ya budget isu.
Lakini umengojea tupige hesabu equally.
Lakini wetelete isabu yike kukunwa twanene ithyonthe.
Hata ya yule mtu anaenda kibarua ya 200.
Ona ya mundu ndwendaa kivalwani cha manene.
You are not serving God in excellence and example.
Ndwendeye na kuthukuma Ngai nzini ya wianiu na ngelekanyoni nzeo.
Hallelujah.
Amina.
Sikatai haukupata sadaka katika wiki iliyopita.
Ti ulea munakwata nzembo na wiki ilo na thelile.
Lakini Mungu si amekupatia nguvu.
Indi Ngai ndakunengete vinya.
Kwa nini hungejitoa hiyo wiki useme leo ni mimi naenda kuosha hiyo kanisa maana sina sadaka kesho ndio nihakikishe ya kwamba nimetoa.
Niki utana ukothambia kanisa ukasya nundu nye ndina nzembo ndumya ninye nguka kwiyumya ta nzembo ithayo.
Haleluya.
Amina.
Najua mtasema amen. Maana sijakuja kusema mubarikiwe na magari, mbarikiwe na manyumba.
Amen. Ndanoka kwasya twathimwa na ngali, tukwathimwa na nyumba.
Mukule sikukuu vizuri, tutakula vizuri.
Ai tuye sikuku nesa. Nituye nesa.
If only we serve God in excellence and in example.
Ethia ni thukuma Ngai nzini ya wianiu na ngelekanyoni.
Natafuta tu mahali pa kuanzia.
Eko kumanza vandu va kukinyila.
Our God is excellent in all his ways.
Ngai witu ni mwianiu nziani syake syonthe.
And he expects us as his children
Na nuwetelete kuma kula twiiye syana syake.
to reflect that excellence.
Tukose wianiu usu kana tukawonanie.
Hebu niwaulize, kwa maana hii jina excellence pengine inaweza kuwa inaleta kizungumkuti.
Ndeto ino kwitwa excellency nitotha kwithia ikwete kizungumkuti.
Ni watu wachache sana huwa wanapewa hiyo title.
Ni wianiu. Ni andu atiti muno ala
President
na andu atiti ala metawa isyitwa isu musumbi
na ikateremshwa kwa governor.
na inathea tu baba ma governors.
Ukisikia mtu anaitwa Your Excellency,
Wewe mundu akitwa Your Excellency.
it is only God who is excellent.
No Ngai eweka mwianiu sure.
Lakini hapa duniani maana tuko na watu wameinuliwa,
Indi vala yulu wa nthi nundu kwina andu mokilitwe.
na maandiko inasema wa kuinuliwa na ainuliwe,
Na maandiko masya wakukilwe nokilwe.
na wa kupewa heshima na apewe hiyo heshima.
Na wakunengwa ndaia nanengwe ndaia isu.
When you hear the word Your Excellency,
Ila wewe ndeto isu ya mwianiu.
mliona kile kilifanyika hapa siku ya mashujaa.
Ni munonie kila kinekikie vaya muthenya wa mashujaa.
When Your Excellency is in place,
Ila mundu mwianiu kana ula e utongoini e vandu
hakunanga kutembea ovyo ovyo.
vaingwa kutembea ovyo ovyo.
In fact, hiyo uwanja
Kwa wiki kiwanza kiu
wakati around 10 to 15 minutes before the arrival of the head of state,
ndatika 10 kana ndika 15 mbee wa musumbi atambite uvika.
wale watu huwa wanaweza ruhusiwa tu kuingia, labda deputy president ama a visiting head of state.
Ala matotha kunengwa mwana wa kulika vandu ta vau ithia ni either deputy president kana asumbi ala manzi ingi.
Hallelujah.
Amina.
And when Your Excellency will set foot on that ground,
Na musumbi amina kuta kwake kiwanzani kiu
every other business starts still.
kila biasara ingi yonthe yungamaa pyu.
Hallelujah.
Amina.
Hakunanga hata kutembea.
Vaithia wao na kutembea.
Hata wale askari wanatembea, wale jeshi wanatembea pale kwa uwanja.
Ona wanajeshi ala matembea ku kiwanzani
They walk in excellence.
matembea na wianiu.
Hallelujah.
Amina.
Wala mshawahi angalia vizuri.
Ala mwasisya nesa
Even their marching
ona kumachi kwoo
huwa imefanyiwa rehearsal ya miezi 3.
withwa mariasite kana mebundisite vandu va miei 3.
Na sisi tunasema hapa tunatumikia mfalme wa wafalme.
Na ithuĩ vatwasya tuthukuma musumbi wa asumbi.
Na tunaimba, tukifika mbinguni tutaimba hosana, tutaimba hosana.
The next 5 minutes huyo mtu amelala.
Ndakika 5 siuka u siukothela mundu usu nukomie.
And here we are talking about the excellency of all the excellencies.
Na vala twendee kunenea iulu wa ula wianiite kuthonoka wianiu.
Hallelujah.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
In the book of Psalms 8 and verse 1,
Sabuli wa 8 na mstari wa 1.
it says, O Lord, our Lord,
Biblia yasya wa Mwĩai Ngai waitu
how excellent is your name in all the earth.
wianiu waku nĩw'o syĩtwa yaku nthĩnĩ yonthe.
How excellent is your name, O Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, O Lord. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name, O Lord. Therefore, if we are serving an excellent God, then we must serve him in excellence.
Kwa ũu ethĩa tũmũthũkũmaa Ngai wĩanĩu, yu twaĩlĩte kũmũthũkũma wĩanĩunĩ
And we must also serve him by example,
na twaĩlĩte kũmũthũkũma kwa ngelekany'o,
showing others
tũkonya ala angĩ ngelekany'o
what it truly means
kwa w'o kĩla kĩmaanishaa kũmũthũkũma.
to serve him.
Sure.
Hallelujah.
Amina.
When you serve God in excellence,
Ĩla wathũkũma Ngai wĩanĩunĩ,
people will start admiring what you do.
andũ makambĩĩsya nĩ kwendesya kĩla kwendeswa nĩ kĩla wĩkaa.
If you're singing in the choir and you're singing in excellence,
Ethĩa winaa kwayani na wina wĩanĩunĩ,
there will come young people who will admire
vakoka andũ asanga ala makendeew'a nĩ wini waku,
your singing, because it is not just singing, it is singing in excellence.
nũndũ ti o kwina tu, ĩndĩ nĩ kwina wĩanĩunĩ. Sure.
Huwa na miss Mato hapa sana.
We nũmisi matu mũno vyũ vaa
Ikifika wakati wa dancing,
yavika ĩvinda ya kũsũnga,
unajua yangu ni ya mguu ya left.
nĩwĩsĩ kũsũnga kwake kwĩ kwa kwaka
Sasa nikiambiwa tuende kwa hiyo floor ya dancing,
yume wamalike kiwanzani cha ũsũnga
mimi nitawaangalia tu,
weka ũkũmasisya tu,
maana wakifika kwenda pande ya right nitaenda left.
nũndũ andũ mambĩĩsya kũthi kwoko kwa ũme wakathi kwaka.
Praise the name of God.
Amina.
When he dances here, I know you can bear me witness.
Ĩla matwa kũsũnga vano no twĩtĩkĩlane na pastor
He does it with excellence.
asunga na kwĩyumya kwake kw'onthe,
Every part of his body,
kĩla mwĩĩ w'onthe wa mwĩĩ wake
I don't know how it agrees.
nyendise wo wĩtĩkĩlana ata,
Because yangu mkono inaweza kubali, kichwa kikatae ama mguu ikatae.
nũndũ moko no metĩkĩle makwa mũtwe wĩlea kana maũ malee,
But he dances in excellence.
ĩndĩ wasungaa wĩanĩunĩ. Sure.
Hallelujah.
Amina.
Let us also serve our God in excellence.
Kwoou eka naitũ tũkendee kũthũkũma Ngai wetu nzĩnĩ ya wĩanĩu.
Point number 1.
Point ya mbee,
Serving God is a sacred calling.
kũthũkũma Ngai nĩ wĩto mũtheu.
Hallelujah.
Amina.
And the sub point 1 says we are created to serve God.
Na point isu ya mbee kwasya kana tuombiwe nĩ kana anga tũthũkũmae Ngai.
Serving God is not optional.
Kũthũkũma Ngai ti ĩla wenda,
It is part of our divine purpose.
nĩ ĩmwe katika itumi sya kĩũngai,
Maana wakati Mungu alikuumba
nũndũ ĩvinda ĩla Ngai wakumbie
na akakuleta katika hii dunia, alikupatia nafasi ya kufanya mambo yako,
na akwete ĩũlũ wa nthĩ ĩno, akũnengie mwanya wa kwĩka maũndũ maku,
na pia akaomba siku moja.
na we akũvoya mũthenya ũmwe tu.
Haleluya.
Amina.
Na ndio hii siku ambayo unaona watu wameichezea sele hapa.
Na nĩguo mũthenya ũla ũkona andũ yu mambĩĩie kũthaũkĩa kũvũĩa ngũĩ.
Haleluya.
Amina.
Hapa tuko na seasonal Christians.
Vano vena Akristo ma Mavinda.
In fact, kwa sababu mimi ni very observant,
Na nundu we pastor ni mundu asiaisia maundu muno.
wacha niwaambie ukweli, maana nikifika mbinguni sitaki kutandikwa kiboko.
Wana ukweta ula undu avikia tu ndakwenda ukunwa kiboko.
Mimi sitaki kuwa kama Eli.
Wenda kwenda kwithwa ile ta Eli.
Aliona watoto wake wanafanya makosa,
Onie ciana ciake igiika mabitio.
hakuwaambia.
Alea kuitavya.
Mwisho wake ulikuwa mauti.
Muthia wake wethiwa ni gikuo.
Hapa kuna watu wako na pattern ya kuingia kanisani.
Vano ve andu me mutindo woo wa kukaa kanisani.
Anakuja Sunday moja,
Makuka imavili imwe, makuwa mimavili eli.
anapotea mbili. Anakuja mbili,
Akuka mimavili eli, akuwa imwe.
anapotea moja. Na mkikutana ukimuuliza nakwambia tuko pamoja, wewe hiyo ni uongo.
Na mwakoma nekwia twi vamwe maneka kutheka.
Mimi hatuko pamoja na hatutakuwa pamoja.
Nye twi vamwe. Twelea kwitha twi vamwe.
Haleluya.
Amina.
God forbid kama kuna washirika wetu walienda kupanda leo, maana nitaomba zisimee na zikimea zisizae.
Ngai we natetheea makameiyo nundu ena ukuvoya syikamie na syamea syikasyae.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mkikutana na mmoja akwambie alienda kupanda,
Wakomana na mushirika umwe nekwia wezi woye kao banda.
mwambie hazitamea.
Mwie sikamea.
Na ni Pastor Mwangi alisema hivi, na zikimea hazitazaa.
Pastor Mwangi aisio. Na syamea siyithio sya.
We must serve our God in excellence.
Twalita kuthukuma Ngai witu wianiuni sure.
You have 6 days to do that business.
Twina wina matuku thanzatu ma kuthukuma mawia asu.
Kwa nini Sunday?
Niki imavili.
Hallelujah.
Amina.
Najua mtanipenda lakini ni Mungu.
Ngai we niwe museo.
Ephesians chapter 2 verse 10.
Aefeso kilungu cha 7 na mstari wa 10.
For we are God's workmanship,
Ithuĩ twĩ athũkũmi vamwe na Yesu Kristo.
created in Christ Jesus
Tumbitwe nthĩnĩ wa Yesu Kristo.
to do good works, which God prepared in advance
Twike mawĩa maseo ala Ngai amombanisie kuma mbeeni ni kana tukamathukume.
for us to do. Utanikubalia tutasomea Kikamba nyumbani juu ya wakati.
Nituyusomea Biblia ya Kikamba musyi ni kwondu wa ivinda.
Mkalimani wangu atakuwa na tafsiri hivyo tu verbatim.
Tukeka kwalyũla ũguo kidogo kidogo.
Praise the name of the Lord.
Amina.
God created you not just to exist,
Ngai ndakumba wiko kwithiwa
but He also created you to be a vessel of His glory.
indi akumbie ni kana withe wi wio wa utaio wake.
Sometimes ukiwa umeketi hivi huwa unajiuliza, kwa nini Mungu uliniumba?
Mavinda angi wile nzunu kula cia iwe Ngai niki wangumbie.
Kuna wimbo tunaimbaga kule kwetu, sasa sijui kama itaeleweka hapa.
Kuna wimbo maina akuya kuona ndisi kana tuwelewa.
Inasemanga hivi: angĩ moigaga nĩ agima no ti agima, no nĩ mĩrimũ ya ngoro ĩrwarĩtwo nĩ aingĩ. Yaani wengi wanasema wao wamekomaa,
Amwe makwasi methia makwasi amwe ni mainikite
lakini bado hawajakomaa,
indi mainikite.
lakini ni magonjwa ambayo wamegojeka ya moyo.
Indi ni mawau ala mawaite mango.
Haleluya.
Amen.
Inaendelea inasema hivi:
Wathi ukwenda yo kwasya ii.
nĩkĩ waheirwo nĩ Ngai rĩrĩa wetĩkirie? Yaani ni nini ulipewa na Mungu
Ni chao kiu kila anengiwe ni Ngai.
wakati ulimwamini?
Ivinda ila ya wamwitikilile.
Praise the name of the Lord.
Amina.
Unajua kuna watu wengi wanasemaga, mimi unajua kazi yangu tu ni kwenda kanisani,
Niwisi ve andu masyanie wia wakwa ni kuthi kanisani.
mimi sinanga talanta.
Nye ndina talenti kana kinengo.
Sorry, wewe ndiye bado hujajielewa.
We niwe utayelewa.
Rudi kwa magoti,
Syoka manduni maku.
uulize Mungu, uliniumba
Mukulie Ngai. Wangumbie
nikufanyie nini?
ni kwika ata.
Maana kuna very many different ministries.
Nundu vena mothukumi maingi me kivathukanyo.
Tukihitaji waombezi, wewe haupatikanagi.
Twenda avoi we ndwivo.
Haleluya.
Amina.
Tukihitaji waimbaji, wewe hauko.
Twenda aini aupatikani hapo.
Tukihitaji watu wa kuhubiri neno hata kwa vijiji, wewe hauko.
Twenda andu makutavany'a uvoo museo kuya ivoyoni ungwe vandu woneka.
Na hata tukihitaji watu wa kutoa,
Na twenda ona aumya
wewe hauko.
vondu ivonavo.
Sasa nataka kukupea homework.
Yu twenda unengwe wia.
Because we must serve this God in excellence and by example.
Nundu no tuthukuma Ngai ino wianiuni na ngelekanyoni.
Hii wiki nataka kukupea prayer item.
Yu nitwanengwe kindu kya kuthi kuvoea.
Kama haujui wewe unachezea namba gani kwa hii timu ya Yesu Kristo,
Ethia timu ino ya Yesu Kristo we ndwisi uthaukaa namba iva.
Sunday ukikuja huku unajua.
Jumapili ukuka thi ukoka wisi uthaukilaa nambani iva. Sure.
Hallelujah.
Amina.
Because every talent, every gift, every opportunity you have is a tool
Nundu kila muthinzio, kila evuso winayo ni muio
for divine service.
ni kwondu wa uthukumi mutheu.
Praise the name of the Lord.
Amina.
Na utapata wengine hata wasemagi amen.
Na ukethia angi ona mataasya amina.
Kusema amen sio talanta.
Kwasya ameni ti talenti.
Ni kuwa tu uko na mdomo na inatoaga sauti.
No undu akethia wina kanywa na ukanywa kaumasya wasya.
So nisaidie kusema amen.
Kwa utethesya pastor kwasya
We are sent to serve.
twatangiwe ni kana katuthukume.
Romans 12 verse 1 says,
Alomi kilungu cha 12 na mstari wa mbee Biblia yasya ningumwisuva inyw'ĩ endwa
I beseech you therefore, brethren, by the mercies of God, that you present your bodies
mateni ma Ngai mumye mĩĩ yenyu
as a living sacrifice, holy, acceptable unto God,
ĩthĩwe nthembo ĩ thayũ nzeu ĩtĩkĩlĩkaa mbee wa Ngai
which is your reasonable service.
ĩla nĩ ũthaithi wenyu ũla wĩtĩkĩlĩkaa
Sasa hata kutoa mwili tu peke yake,
ũla waĩlaa. Sasa hata kukumya mwĩĩ waku wĩ w'oka
so that we serve God in excellence.
nĩ kana ngatũthũkũme Ngai nthĩnĩ ya wĩanĩu wokĩthĩa ndwĩvo
Wewe hauko. Ukisukumwa sana, hata ukiambiwa upige magoti, maana huwa haupigi kivyako,
wasukuma mũno na we wotulie ndu ũkĩtha we ndũtulasya
unaanza kusema magoti inauma.
ũkwambia kwasya malu maku nĩmakwalya
Kama yanauma, piga magoti, hayo magoti yataponea tu hapo.
etha malu nĩmakwalya matulie ndu nũtonya we nĩwotekeaa Ngai.
Wewe ndiye hauamini Mungu. Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe sio mzee.
We ndwĩ mũkũũ
Lakini hapo tu unaitwa tu.
ini mwindila waku no vaa
Hata wangoro wako sawa kukuliko.
ukithwa no mauweka va kuvituka
Maana naonaga wakati mwingine roho akishuka anafanya hivi.
nundu niona asaile sunga kakika
Yes. Na wewe umesimama tu.
naku ungamite piu.
Na anaelekea mia, uliniambia amefika mia ama anaelekea. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
So salvation is not the end of the journey.
Kwa utangio ti muthia wa kyalo
In fact, it is the start. It is the start
na kwa w'o kini w'o mwambililio
of the journey to serve God.
wa ĩ kyalo kuthukuma Ngai.
Usikuwe ati uliokoka ukafika hapo tu.
Ndukatwikie wowekio kutangiwa na wongamithia vau
Kuna wakati niliwaambia hapa tukifika mbinguni,
ve vinda tutavisya vano atwe twavika yu ituni
sireva ilikuwa tunaambiwa tutapewa taji.
twi watu kanengwe ngovia
Niliwaambia kuna wengine watakuwa na tudogo kama tule twa nasi. Nasi siku hizi wavaa hiyo vitu sijui kwa nini.
atuye kana makatha kaindo twano
Kuna kakitu nasi walikuwa wanavaa kitambo ka white hapa kadogo.
ve kaindo ka white petite mekia vano mekaa ukathimika ou
Kuna watu watakuwa na tutaji kwa aina ya nasi.
ve na andu makethwa na tukovila ta tu twa matakitali
Na kuna wengine watakuwa na taji kama ile ya wafalme wale naonaka kwa movie za Nigeria.
na kwi angi makethwa na ngovia tila sya asumbi ala tumona kuya nguvini sya Nigeria
Na ujue tutaimba huko.
na nwisi kuku kethia na kwina
Kwa hivyo uimbaji wenye tunafanya hapa ni wa muhimu sana.
kwa wini ula twina ava ni wa vata muno
Maana ni practice tunafanya.
nundu twendee kwika mazoezi
Maana tutakuwa tunaambiana tengeneza yangu vizuri nisianguke.
nundu tukethia tukwasya isolia yakwa nesa ikavaluke
Tukiwa tunaimbia Mungu.
twendee kwinia Ngai.
Praise the name of the Lord.
Amina.
So you are redeemed.
Kwou
Umeokolewa to represent God here on earth.
mwi mutangie ni kana ngo wakilishe Ngai vano yulu wa nthi.
And when you truly understand what is salvation,
Na ila ukelewa utangio kwa wiki ni chao
you will respond with service.
uka respondi kana ukayumithia uthukumini.
Hallelujah.
Amina.
Hutakuwa umelegea,
Ndukethia uthumuite tu
maana utaelewa wokovu ni nini.
nundu ukelewa utangio ni chao.
Na hapa ndio huwa tunapigwa kombe na Waislamu,
Na vani vatusinde wani ya Islamu
maana ikifika ni masaa yao ya maombi,
nundu yeye alika sawa wa mboya
haijalishi yako wapi,
ikulasya wera
hata kama ni State House, wanakuwa wamebeba ile kamkeka.
onethia State House menda makwita kamati kauko
Hata kama alikuwa anaendeshwa na V8, anaambianga driver slow down and park.
onethia ekwitwo ni V8 eya ndeleva twakavala no yungamile vandu te
Na si kwa sababu yeye ni mtu wa grasa, alikuwa amebebwa na V8, ataombea hapo ndani ya V8.
na ti undu akethia we nundu mundu munene ayevoya vusini wa V8. Hapana,
Mkristo ataombea hapo ndani ya V8,
Mukristo akavoya vusini wa V8 nundu ena kilasi chake cha yulu.
maana ako na klasi yake. Haleluya.
Amina.
Huyo Muislamu atashuka huko chini kwa mchanga,
Muislamu usu manzi vaya muthangani
atandike hiyo mkeka yake hapo,
athalie kamati kau kake vau
ajali wala mnapita.
ndalungana ala mavitite aiye
Hapana, anafanya maombi yake in excellence.
eboya mboya syake wianiuni.
Kama watafunguliwa juu ya hiyo, watafunguliwa mbinguni.
Ethe makathaswa ni kiu makathaswa ituni.
Praise the name of the Lord.
Amina.
By example.
Ngelekanyoni
They serve God by example.
mathukumaa Ngai na ngelekanyo.
Nyinyi mnadekeza tutoto twenu tudogo tudogo, ati akawezi tulia na maombi inaendelea.
Ithuĩ tũmbembeleza ciana citũ kithia ciamba cia ucia mboya ciendeye.
Kamuislamu kanashikwa kakiwa na miaka 2.
Kana ka Muislamu kakwata wakena miaka 2.
Nilisomea Garissa Teachers.
No we asomee kuya Garissa Teachers College.
Na maana tulikuwa tunakaa huko ndani wote, the whole community.
Na kukumekala kukusini andu maingi kuo.
Sisi tukiwa tunaenda as an intercessor tulikuwa tunaingia maombi kitu saa 10.
Motaboi menda mboya saa 10.
Around 4:30 katoto ka miaka 2 kaboi kameshikwa mkono hivi na babake.
Na yu saa 10:30. Kana katiti ka miaka 2 kakwetwe kwa kundu ni ithe.
Watu wanaelekea wapi?
Mendekele ba musikitini.
Lakini kama Mkristo katapatwa na homa.
Lakini kana ka miaka 2 ka Mkristo niko kwatwa ni mbevo.
Huyo mtoto jaribu afike miaka 18 kumtoa kutoka kwa Uislamu, niambie kama kutamtoa.
Yu mwana usu amina miaka 18 tata umie Uislamu ni wona kato.
They serve God in excellence and by example.
Mathukuma Ngai nthini ya wianiu na ngelekanyoni.
Na unielewe, sijakuja kupiga kampeni tuende huko.
Na wenda no kuna kampeni tuiye.
Njia ni Yesu.
Mananzia ni Yesu.
But what is good, we can copy from them.
Indi kila kiseo no tukopi kuma vala mai.
Because we want to serve our God in excellence and in example.
Nundu twenda uthukuma Ngai witu nthini ya wianiu na ngelekanyoni.
Service is worship.
Kuthukuma ni uthaithi.
Hii ni point 1 sub point 3.
Ii ni point imwe nthini ya isu ithatu.
In the book of John chapter number 4 and verse 23 and verse 24,
Ibukuni ya Yohana kilungu cha 3 mstari wa 23 24.
the Bible says, a time is coming, and the time is now, when true worshippers will worship God in truth and in spirit.
Biblia yasya ati ivinda niyukite na ivinda niyo oyu ila athaithi maw'o makathaitha Ngai nthini wa w'o na nthini wa veva.
And it continues to say the next line there, for these are the people God is looking for.
Na mstari wa 24 nundu ano nimo andu ala Ngai endeye na kumanza.
Verse 24 says what?
Biblia
God is spirit, and those who worship him must worship him in spirit and in truth.
Ngai we ni veva na ala mamuthaithaa mailite kumuthaitha nthini wa veva na ulo ugo. Amina.
Umesikia mahali kuna mwili?
Ve vandu wew'a mwĩ vau
Mwili na kupenda.
Ngai
Tumemwacha huyu mpendwa wetu mahali hapa.
nitwamutia mundu ulu witu vandu va aliu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Point number 2.
Point ya keli,
Serving God with excellence.
kuthukuma Ngai nthini ya wianiu.
Sub point 1 says,
Point ya mbee yaisye ni ati
Tunamtumikia huyo Mungu kwa utukufu.
Kwa kumuthukuma Ngai kwa nzia ila syailite.
Wacha mambo, huwa naambia Wakristo tuache ushuhuda mrefu.
Atuya twekane na ukusi mwasa.
Tulitoka hiyo miaka, unajua miaka ya wakati baba yetu Reverend Ben walikuwa wanaokoka.
Mwisi nda miaka ila kaya.
Let your service to God
Eko thukumi waku kula kwi Ngai.
give your testimony.
Ukaumia ukusi neguo sure.
Hallelujah.
Amina.
You don't need to be called a reverend.
Vai vata wa witwe reverend.
Lakini matendo yako haionyeshani ureverend.
No kila meko maku mekona nyau.
I don't qualify to be called a pastor
Wendo qualify kwithwa pastor.
if my service to God is questionable.
Ethia uthukumi wake kula kwi Ngai wina moswali.
Itakuwa kwa nini huwa hawasimamishi kila mtu?
Mwe. Niki matongomasya kila mundu.
Lakini kuna mtu tu utaona mwenye wamesimamisha anaenda Nairobi.
Indi thi ukasisya mundu ula makongamia ethwa aendete Ilovi.
Na wao wanakuambia tunafika pale Afya Center.
Namo makwia nituthi uvika Afya Center.
Na hiyo Afya Center hata hajawahi fika hapo.
Na gwi Afya Center esu. Ona ndaavakinya suo umwe.
Na kama alikuwa amefika, ako na miaka kadhaa.
Na ethia niwavavikie ena miaka miseo atavavika.
Mambo mawili kutoka kwa hiyo example.
Maundu eli kuma ngelekanyoni isu.
Your service itaonyeshana wewe ni Mkristo sampuli gani.
Uthukumi waku ukonania kana we wi Mukristo.
Hamtakuwa hapa mnasukuana na kiongozi wetu hapa, kuja maombi, kuja Your service to God will define who are you.
Vatwika thĩnania na mũtongo witu utongoria mboya. Uthukumi waku kula kwi Ngai ukakuelesya aja muno mbeange.
Hallelujah.
Amina.
Hata mahali tunafanya kazi,
Ona kuya tuthukumaa
tunaeleweka na wakubwa wetu kulingana na vile mtu anafanya kazi yake.
anene maitu matwisi kweananisya na ututhukumaa mawia ni maingi.
Maana kuna vile anaonanga akifanya kazi.
Nundu ve undu ula ona ethukuma wia.
Haleluya.
Amina.
Si tumekuwa tunaomba Mungu atubariki?
Twithitwe tuvoya Ngai atwathime.
Si tunataka kuishi vizuri?
Twikwenda kwikala nesa.
Si tunataka kuishi nyumba nzuri?
Tukwenda kwikala nyumba nzeo.
Si tunataka ukifungua mfuko wako unaona kuna pesa?
Twikwenda twavingua mifuko itu tukithia ina mbesa.
Mungu anakuangalia anaona huyu nikipea pesa hata kanisa hatarudi, hata wairudi.
Ngai asiasya akilia. Ona namunenge mbesa ndakasyoka kanisani.
Aminika wakati uko na hiyo kidogo.
Ithiwa wi mwikiku ila wina kau kati.
Ndio Mungu aone hata akiwa na kidogo, kumbe hata anakumbuka kuleta.
Nikananga Ngai one kilio nena katiti nulilikana kwete.
Akutoe hiyo level.
Akumie kilioni.
Anaendelea kutoa sadaka huko wanatoa.
Na niguo tukwete kwa Ngai na kina na kiende kunya nzeko kila na ukwati wake kwende
Na inaendelea kuongezeka. Because the principle of giving
nondo principle ya kumya
inasema ukipeana na wewe utapokea zaidi.
ya siawa nengane na akukanengwa inene muno mbee.
Are we serving God in excellence?
Nitwendie thukuma Ngai kwa ivinda withiani.
Are we?
Nituthukuma Ngai na withiani.
Tunataka